Serikali imesema kuwa mkataba wake na kampuni ya Songas utaisha muda wake mwezi Julai mwaka 2024 ili kuhakikisha kwamba inakuwa na mkataba usiokuwa na dosari. Serikali haitaongeza muda wa mkataba huo utakaoisha, bali itajadili mkataba mpya na iwapo pande zote zitakubaliana, mkataba mpya wenye tija kwa taifa na usiokuwa na dosari utasainiwa. Kauli hiyo imesemwa na naibu waziri wa nishati Stephen Byabato wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Jesca Kishoa aliyetaka kujua serikali imejipangaje kuhakikisha inaingia mkataba mpya usiokuwa na dosari kwa manufaa ya wananchi kwa mwaka 2024. Mimi ni Mathias TZA, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Tunaendelea na wizara hiyo ya nishati. Mheshimiwa Jesca David Kishoa, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Kiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jesca David Kishoa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba kati ya serikali na kampuni ya Songas utaisha muda wake mwezi Julai 2024. Ili kuhakikisha kwamba serikali inakuwa na mkataba usiokuwa na dosari, serikali haitaongeza muda wa mkataba utakaoisha mwezi Julai 2024. Badala yake, serikali itajadili mkataba mpya na iwapo pande zote zitakubaliana, mkataba mpya wenye tija kwa taifa na usiokuwa na dosari utasainiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari serikali kupitia TANESCO imeunda timu ya kupitia masuala ya msingi ya kuzingatia kwenye mkataba mpya kwa ajili ya maslahi kwa taifa.
Mheshimiwa Jesca Kishoa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa kwa dhati ya moyo wangu napenda kuchukua fursa hii kuipongeza serikali kwa nia yake ya kutaka kupitisha mkataba huu mwaka 2024. Ni jambo ambalo nipigia kelele kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya nyenzo muhimu sana na mahususi kwa ajili ya kusaidia kutoingia mikataba ambayo haina tija katika taifa ni pamoja na utekelezaji wa sheria ya Tanzania Extractive Industry ya mwaka 2015 inayotaka mikataba yote ya sekta ya uziduaji kuwekwa wazi. Nataka kujua ni kwa nini kumekuwa kuna kusuasua kwa sheria hii kutekelezeka. Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba kati ya serikali na kampuni ya Songas ulioingia mwaka 2004 ni mkataba ambao unanyima fursa ya nchi ya Tanzania kunufaika na rasilimali kikamilifu. Nataka kujua serikali imejipangaje mwaka 2024 kwenye mkataba mpya kuhakikisha kwamba hawafanyi makosa yale yale ya kwenye eneo la investment cost, shareholding structure agreements na pamoja na eneo la capacity charges.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jesca Kishoa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipokee pongezi alizozitoa kwa serikali kwa jitihada ambazo zinafanyika, lakini na nimshukuru kwa kuuliza maswali ya msingi kabisa yenye ufuatiliaji na tija kwa watu wote wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na swali la pili kwamba serikali imejipangaje. Kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, tayari imeshaundwa timu ya kuanza kupitia mkataba uliopo sasa na kubaini ni wapi tuliteleza na kutibu hayo maeneo ambayo tuliteleza ili yasijitokeze tena. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, timu ziko nyingi. Iko timu iliyoundwa na TANESCO inaendelea na upitiaji, iko timu iliyoundwa na wizara inaendelea na upitiaji, iko timu iliyoundwa na mwanasheria mkuu wa serikali inaendelea na upitiaji. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyosema kwenye swali la msingi, mkataba unaisha Julai 24 na hii ni Mei 22. Kwa hiyo tuna miaka miwili kufikia muda wenyewe wa kuisha kwa mkataba. Tuna imani kwamba tutakuwa tumeshajipanga vizuri na kuona ni kitu gani tutakifanya kuhakikisha kwamba basi mikataba tutakayoingia itatupa tija sisi kama taifa na kuhakikisha kwamba nia na azma ya kupeleka umeme kwa wananchi inafikiwa kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la kwanza la msingi la kwamba uwazi unakuwa guaranteed kiasi gani na serikali.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kama alivyosema kwenye sheria ya Transparent Initiatives ya Extractive Industry na umoja tuliokuwa nao, taasisi tuliokuwa nao ya TEITI ambayo inasimamia uwazi na uwajibikaji katika mikataba hii, imekuwa ni shughuli inayoendelea, na sisi tunajisubject kule kuweka mambo yetu wazi, kuonyesha wachimbaji au wadau katika eneo hilo wamekusanya pesa kiasi gani, wamepata faida kiasi gani, wamelipa kodi kiasi gani, tunaweka wazi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia bunge hili Kamati za kudumu za Bunge zimekuwa zikiitisha mikataba hii, zimekuwa zikiitisha value for money areas, zimekuwa zikiitisha wizara na maeneo mbalimbali kwenda kueleza kwao na kujua namna gani haya mambo yako wazi. Kupitia bunge hili tunaamini wananchi wote sasa wanakuwa tayari kuona kwamba serikali inafanya kitu gani kwa uwazi na uwajibikaji kupitia sisi wabunge ambao tunakuwa kwenye kamati mbalimbali. Kwa hiyo niseme hata yeye mheshimiwa mbunge yuko na uhuru kupitia kwenye kamati yake kuweza kupata taarifa mbalimbali zilizo katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa, nashukuru. Nimemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri anasema serikali iko tayari kupitia mkataba tu ambao ameusema Mheshimiwa Jesca Kishoa. Lakini wizara yenu ina changamoto nyingi tu ya mikataba mbalimbali ambayo yanahusiana na umeme na yanaletea hasara taifa hili, ikiwepo ule wa Pangea na mgodi wa Geita na maeneo mengine. Hamuoni kwamba kuna haja sasa kama serikali kupitia mikataba yote ili kuona tumekosea wapi huko tunakoenda, nchi yetu isipate hasara na iweze karekebisha sasa hivi, ukiwepo na mkataba wa Mwalimu Nyerere? Asante, wa bwawa la Mwalimu Nyerere.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mawazo na maoni yaliyotolewa kwa niaba ya serikali niseme ni yachukue na tutaendelea kushirikiana serikalini kwa ajili ya kushauriana namna bora ya kuweza kuwa tunafikia mikataba yenye tija kwa watu wote, ila ambayo imekwisha tutahakikisha tunafanya mizuri zaidi kwa nyakati zilizopo, na ambayo inaendelea utaona namna nzuri bora zaidi ya kuifanya iwe na tija kwa watu wote.
Asante sana Mheshimiwa Stephen Byabato kwa majibu hayo. Asante. Tunaendelea sasa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.